Iliyopita ndo kocha ambaye ameleta mfumo wa tofauti kwenye misimu ya hapa karibuni tunapokutana na mpinzani wetu. Kwa hiyo sina shaka sana, naamini kwa kikosi chetu cha Simba Sports Club, kwa sababu sijasikia kama kuna majeruhi wowote wale, mpira linaenda kutembea sana, 90%, 95 kwenda 98, naamini kombe tunakuja kulichukua mbele ya mtani wetu.
Mtani naye hayuko vibaya.
Najua hayupo vibaya, lakini kwa sasa hivi inabidi tujisifie tu kwa hatua tulofikia. Sisi wenyewe hatukuaga vizuri sana, lakini sasa hivi tupo vizuri, na kadri siku zinavyozidi kwenda, unaona kikosi kinazidi kubadilika, wachezaji wanazidi kupambana, muunganiko unazidi kuwepo. Kwa hiyo sina shaka. Ni mechi ngumu, mechi ambayo yenye mvuto mkubwa. Kikubwa tu waingie kwa nidhamu, kila timu ingie kwa nidhamu kwa kumheshimu mwenzake, ili pia tuenjoy burudani. Lakini yote 9-10 lazima tuwe na waamuzi waliokuwa bora. Mechi kama hizi huwa mara nyingi zinaamuliwa na waamuzi nje ya uwanja. Kwa hiyo vinakuwa ni vitu ambavyo havipendezi. Sasa tukipata mwamuzi aliyokuwa bora, kila mchezaji akaingia akijua kazi yake nini anaenda kufanya, na mimi nitaenjoy burudani, tutaenjoy dabi iliyokuwa nzuri katika mashindano haya ya Muungano Cup, na atakayeibuka ubingwa ambaye ni Simba Sports Club ataibuka kidedea akiwa vizuri zaidi.
Najiamini sana.
Vibaya mno. Kujiamini ni lazima. Nina kikosi murwa, nina winga zangu za kumwaga pale mbele. Kwa hiyo sina shaka. Yaani sina shaka kabisa.
Kina Ribase, Anicet
Wewe umemuona kwanza umemuona Mpanzu. Umemuona Chama, Triple C Mwamba wa Lusaka. Chama amezaliwa upya. Yaani umri ungekuwa unarudi nyuma, yule atakuwa na miaka 25 yule.
Ningerudisha umri wa Chama.
Yaani ungerudi nyuma, lakini tuna Libasse Gueye, tuna Anicet Oura, wachezaji wengi, tuna Kagoma pale katikati, dimba nafikiri linaenda kutulia vizuri. Lakini pia hata nafasi ya kipa inabidi kidogo aweke utulivu fulani hivi.
Leo Kasali yani.
Mamadou Tanja Kasali leo anatakiwa kuanza, ni muhimu sana. Hii ni dabi. Yule naye anakuwa na mistake kadha kadha, inatakiwa sasa makocha wale wa magolikipa wazungumze naye. Kuna sometimes mikono kama ina shake au miguu, yani awe active, akili, mwili, mikono vyote viwe sehemu moja. Hii ni dabi, asifanye masiara hata kidogo, sababu mimi mpaka leo nakumbuka lile goli tulopigwa na Pamba Jiji kule. Kuna muda unaweza kumlaumu, kuna muda unaweza kusema ah, lakini sometimes mistake zinatokea, ila kwenye dabi hatutakagi mistake.
Nitamkataa. Namwambia kabisa.
Lakini pale beki zetu za nyuma tuna kina Toure, tuna kina Rushine Rock, mambo ni mazuri, yani tunaenda kuenjoy burudani. Yani.